Mimi nakunyorosha. Wacha vile huko ODM wanakusumbua. Hapa sisi tutakupangia goons, tutakutandika Salasya mbaya sana. Mkiwa na Nuru, ati mkuje pande hii. Mahali si mnaona siku hizi vile ninang'ara. Yeah? Nikiwa kwa baba nilikuwa chokora mbaya sana. Chokora. Hata kulipa rent ilikuwa imenishinda. Sasa hii bwana niko na rais kidogo kidogo, navaa kasuti kidogo, hata nikipatana na mtoto wa wenyewe hapo kwa barabara, ananiambia Deno ni habari yako. Deno habari yako. Namwambia mzuri sana. Kwani rais anakutengeneza aje? Mwambia bwana huko kwa Azimio kazi ni ya kurusha mawe na kuimba tibib na kuimba tialala. Sasa hapa kwa rais ni maendeleo kidogo, naangalia shida ya mama kidogo na shida ya mama mboga. Na hiyo ndio kazi ambayo rais amenipea. Pia Nuru ameniambia eti sababu ameona nimeanza kuvaa suti, eti pia yeye anataka akuje at least ajipake mafuta ishike ngozi. Na mimi nataka kuambia Nuru, ukikuja huku mimi ndio nakupanga. Huko kwa Raila ulikuwa huko nikajaribu kuenda ukanizuia. Sasa mimi niko hapa. Ukikuja mimi ndo nakupanga mkiwa na Salasya. Na mkikataa mimi nitawafukuza cha nguvu. Sababu hii siasa sasa hii nimeelewa. Mnajua hivyo, si mmeelewa hii kitu? Hii kitu ni kuhakikisha kwa vijana umewapanga kidogo kidogo. Nuru akikimbia na Salasya kuna shida. Ati hao wanakuja huku kwa UDA, ati kwa Kenya Kwanza, wakuje kunipanga mimi. Mimi nataka kuambia choice yao ni mbili. Kama wanakuja katika Kenya Kwanza, lazima wakuwe chini ya wale vijana ambao wanahakikisha rais ako katika kwa ground. Na mimi ndio naongoza hao vijana. Sasa nataka kuambia Salasya, kwanza zile pesa tulikupea uende kusumbua Raila urudishe before urudi huko. Sababu wewe hukutumia hiyo pesa mzuri. Tulikupea pesa mzuri uweke vijana kabisa, umeshindwa. Sasa hiyo pesa mkiwa na Nuru mturudishie. Na mimi unajua, mimi najua hii maneno. Na si ati mimi nasema uongo, na nasema kitu iko. Sasa mimi nataka kusema hivi. Sisi katika Kenya Kwanza tuko sawa. Na niliwaambia serikali hii ya William iko ina mpango kwa vijana. Na ukiniangalia hivi si nimepangwa. Niko sawa, silali njaa, naishi kwa nyumba ya 2 bedroom. Hebu uliza Nuru anaishi wapi? Wapi bwana? Wewe uko na pesa ya kulipa nyumba ya 2 bedroom, lazima uko kwa serikali kama mimi. Sababu ya nini nasema hivi? Si mnaonanga wale watu wanafuata baba? Hawana kakitu. Kama sasa mimi nilikuwa ni chokora bwana. Mpaka nilikuwa ninaitwa ati Deno, kuja inue mawe hapa ndio pate kakitu. Sasa hizi inui mawe bwana. Bwana, serikali ni tamu. Na mimi nataka kuambia vijana, tuungane saa hii tusupport William Samoei Ruto amalize 10. Alafu kiongozi wa 2032 ni Musalia Mudavadi. Amalizie hii kitu. Hakuna kiongozi mwingine, hata mkuruke juu muende chini, mimi ninawaambia hakuna mtu kiongozi kutoka Nyanza atazuia Musalia kuwa president. Mimi ni Mluya bwana. Na mimi nataka kuambia hivi, nataka na munisikize kwa umakini. Sisi kama watu kutoka huku Western tumetembea hii njia miaka mingi, lakini hii njia tumeona iko na milima na mabonde mpaka imetuzuia kuweza kufika Canaan. Saa hizi tuko kwa jikoni, utakuja kututoa hapo, kwani sisi tutakuwa wazimu? Mumias saa hii imeanza kutoa moshi already, tumeweka huko, tumeweka
Wapi wapi? Kwani mimi natoka wapi? Wacha kudanganya hapa watu.
Mumias already tumeweka 1 billion inafanya kazi.
Mimi natoka wapi?
Hata Raila mwenyewe jana aliweza kudhibitisha kuwa kuna investor pale na anaendelea kufanya kazi katika Mumias.
Toka hapo kwa miti hapa. Mimi natoka wapi? Wewe mara yako ndio ule.
Sasa mimi nataka kuambia hivi na nataka kumalizia nikisema hivi, napea Peter Salasya warning na ninapea Nuru Okanga warning.
Mimi natoka huko Miazi, wacha kudanganya watu. Yeye anatoka Bungoma, mimi ndio natoka Unadanganya hapa.
Kama mnahama katika Azimio, mkuje katika Kenya Kwanza, mkuje mnione. Na kama hamtaniona, nisikupate kwa ofisi ya UDA ama kwa Musalia Mudavadi, mimi nitakufukuza na nitakutoa mbio mbaya sana, utaangalia nyuma. Sababu hii maneno sasa mnataka kuanza kukuja hapa mwanze kuni